Mimi naitwa Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Tutembelee kwenye peji zetu za Instagram, YouTube na TikTok kote kama Masasi One Online TV. Leo Full House inaendelea na tumepata tena bahati ya kukutana na star mwingine, kijana wa chama na serikali, kijana anayeaminika Kaweje. Mambo vipi kaka?
Shwari.
Au nikwambia asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Maana ile dua ulikuwa unasoma kwanza ulikuwa unamsomea nani dua ile?
Watu
Watu wanakuchanganya changanya au watu kivipi?
Wanichanganya.
Kwa hiyo unapiga kunuti ili
Watu wasinichanganye.
wasikuchanganye. Umeanza kula dawa?
Eh,
Sasa hivi mwanamke amehamia kwako au bado unakaa kwa mwanamke?
Akaa kwao.
Unakaa kwao bado?
Kwa mama yake anakaa.
Ah, dawa bado hujaacha kula kaka. Kwani una mipango ya kujenga kesho?
Bado.
Eh?
Bado.
Kwa nini?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Kaweje? Kesho kutwa tarehe 1 kuna mechi ya Yanga na Simba. Guantanamo New Amani Zanzibar kule. Matokeo yako yaani unapoangalia mchezo matokeo yatakuwaje?
Mnafungwa tena.
Simba mnafungwa.
Eh.
Mbona mapema Kaweje umekata tamaa?
Timu mbovu. Tamaa tuna tushindi, timu ile mbovu. Viongozi nikiwaambia hawame hawataki.
Eh.
Timu mbovu unafungwa.
Kwa hiyo ila wewe si ulihama Simba?
Eh, nimehamia na Mungu.
Umehamia na Mungu.
Eh, alinichanganya Simba, timu mbovu sana.
Kicho kusababisha uhame nini sasa?
Mbovu.
Sasa inabidi timu inatakiwa ivumilie na Tundamani kaka yako naye Simba, Ahmed Ally rafiki yako Simba, wewe unahamaje?
Tundamani. Ah, kakaangu mimi Alikiba amehama Simba.
Amehama Simba
Eh, amehamia Alikiba.
Unatudanganya bwana.
Alikiba amesema
Meneja, subiri meneja.
Alikiba jana ameachia ngoma mpya jana.
Eh.
Ah, Alikiba.
Amesema mimi kama mimi Alikiba na ndugu yangu Mbosso tunafanyaje?
Eh. Eh.
Na tunahama Simba. Kama Simba, viongozi wa Simba wanakula hela, wanakula hela.
Eh.
Viongozi kina Mangungu, viongozi kina Mo, kama Mo, ametumia gharama nyingi kwa wachezaji wapya. Ile timu mbovu. Tarehe 1 unafungwa tena kwa Mkapa, unafungwa tena Zanzibar. Timu ya Simba mbovu, viongozi wa Simba, timu ile mbovu, Simba mbovu mbovu, unafungwa akafungwa. Alikiba na Tundamani na Alikiba wamehama Simba.
Tuna nani hapa?
Tundamani amehama kwa sababu kuhama ile timu mbovu, viongozi wa Simba wanazingua.
Meneja ukasema anakudanganya.
Mimi sina hakika na lolote kwa sababu tulikuwa tunaongea, ngoja
Simba kwanza mbovu.
Subiri tusikize meneja eh.
basi. Wewe na mimi tulikuwa tunaongea juzi. Tulikuwa tunaongea na brother Tunda.
Ndio.
Lakini akawa anamuuliza ndugu yangu, sisi si Simba wote tunayoyapitia kwenye Simba maumivu ya kwetu wote.
Tuvumilie.
Ndugu yangu tuvumilie, mbona imani yako ndogo?
Kaweje?
Nikamuuliza Kaweje, unasikia brother Tunda huko?
Akajibuje? Akajibuje Kaweje?
Jibu lake msikie mwenyewe.
Kaweje ulimjibuje kaka Tunda?
Alipokuuliza
Nilimjibu nimwambia timu mbovu, hatuna washabiki, timu mbovu mbovu. Kwanza viongozi wanakula hela, viongozi wachezaji wa maana wabovu wabovu kina Chama.
Eh.
Chama sasa hizi, Chama kwanza sasa hizi amekosa mpira mbovu mbovu. Hii tarehe 8 tunafungwa tena Zanzibar, tunapigwa tena na Yanga.
Ah.
Kama naamini tunafungwa tena. Na kuhakikishia kakaangu Alikiba, na kuomba usiende kuangalia mpira, unakuomba kwako usiwashe TV.
Ali Saleh Kiba, ujumbe kwa ndugu yako Kaweje. Kwanza
Kiba mwamba, kakaangu Alikiba na kuomba Simba mbovu ama maumivu yanauma wewe, ama Simba mbovu. Alikiba na kuomba chone chone blaza yangu shika mguu. Simba mbovu, viongozi wa Simba wanazingua. Tundamani naomba Simba ama, mwambie rafiki yako Alikiba ame. Simba mbovu, timu ile mbovu kabisa.
Kaweje, Kaweje.
Utopolo, utopolo.
Kaweje.
Hela na kula viongozi.
Ah, kwa hiyo Kaweje.
Sisi tuna maneno tunabaruza
sawa
Kaweje, Kaweje, Kaweje.
vichwa.
Meneja anasemaje? Kwamba wewe sasa hivi umeoa mwanamke konda hapo. Baraka?
kwa Baraka.
Ehe. Na yule unakukula dawa kwani ndio huyo huyo au tofauti?
Mimi hapana.
Ehe, meneja kwanza ana wanawake wawili au
Bwana, mimi mwanamke ambaye namtambua ni mmoja.
alioa?
Na huyo mmoja ambaye nilikuwa namtambua, lakini dakika hii amenibadilishia kama unavyomsikia mwenyewe, ameachana.
Tumeachana.
Au ndo alivyokasema kwamba amepata mwanamke mwingine anaachana naye.
Kwa Baraka tumeachana.
Yaani shida ya huyu ndugu yangu ni moja.
Eh?
Kwanza hana uvumilivu. Wanawake ni watu wa kuvumilia, hususan hata kwenye mambo ya mipira ni mambo ya kuvumilia. Mtu anafungwa goli 5 lakini bado anabaki kwenye timu yake.
Mbona Yanga alifungwa 6 na Simba
Lakini
Ah, Simba mbovu.
na watu hawakuhama?
Mbovu.
Eh.
sasa uhamaji sasa anapohama kwenye mpira leo hivi utasikia kawaida ananiambia brother, mimi bwana na mwanamke hapa nimepata mwanamke huyu bwana, nataka tupeleke posa.
Eh, unafungwa tena.
Ah, sawa. Lakini kabla tujafikia kwenye malengo ya kupeleka posa, huyu bwana amegeuka, utasikia nimepata mwanamke mwingine.
Ah.
Ukiuliza yule ulioniambia juzi ana shida gani? Ah, yule nimeenda kwao, mimi nakula mbaazi kila siku napika mbaazi.
Eh, manake mbazi.
Wewe unaandaa wewe.
Sasa Kaweje, wewe si ndio mwanaume wa kuandaa mazingira nyumbani?
Kama ni mbaazi hutaki peleka.
Hapana brother, mbazi mistaki. Vidonge ale nani sasa mpango.
Eh? Sasa kaka, si unanunua mboga
Alikiba ali mbazi, yeye msanii anakula kuku. Ni nani?
kwa wewe star hutaki kula mbaazi.
Ndio.
Wewe na Esther.
Eh, kama Alikiba.
Ila baba Chilaka amesema kwamba hauli mbaazi kwa sababu meno hapo.
Eh, mimi sitaki kula mbazi.
Sitaki kula mbaazi.
Choroko.
Sili.
Sasa ilikuwa kwaje kwanza siku ile ukafungulia? Kuna siku ulisema kesho sifungi.
Nilikosa futari.
Ulikosa futari.
Na kesho sifungi.
Kwa sababu gani?
Sina futari.
Kwa hapa ikitokea mtu akasema na kudhamini futari siku ile
Mtu mwingine akitokea leo kama wewe ukitoa 5,000 sawa, tena kuna futari.
Sasa labda niulize kitu, kwa sababu kuna mtu ananiambia sasa mimi na msikitini kwenda kufuturu. Kwa nini mtu amka kwamba leo mimi kesho sifungi leo hakuna mtu
Msikitini ikienda na kuna mbaazi, kunde, mboga jandoni ndio nini? Mnatiana aibu msikitini. Mbaazi, kunde, mboga mpopoka. Mimi kula kunde bulaza. Mbaazi, choroko pale nani?
Hakuna wewe tafsiri yake unataka kufuturu mtu mzima.
Kunde,
Unaona?
Tambi, chai, uji, chai ya maziwa, mbaazi nani?
Kaweje? Wewe nilikuwa unafanya matangazo ya biashara fulani za matajiri Masasi, kwa anamtaja Mama Tanganyika.
Kweli Mama Tanganyika yupo bado.
Ulikuwa unafanya naye biashara? Ba kufanya naye biashara ni
Mama Tanganyika tulikuwa kufanya biashara, tulikuwa kama rafiki yake tu.
Ni rafiki yake tu.
Na tunapiga story hivi.
Okay.
Kesho sifungi bulaza.
Lakini tuko
Kesho?
Sifungi.
Sasa je, kwani misikiti ipo unaenda kufuturu?
Mbaazi kama wewe kama unadhamini weka toa futari.
Sasa Kaweje, subiri. Mimi ningekuwa nao ningekupa sasa hivi ndugu yangu.
Kwa hiyo ikitolewa hela futari kesho mfungo unaendelea.
Meneja, unataka kunidhamini?
Nataka nimdhamini ndugu yangu hapa.
Kwa hiyo meneja anakudhamini kesho.
Mwambie akupe unipe saizi.
Meneja sasa nipe.
Mimi nadhamini babangu.
Nipe.
Mimi nadhamini babangu.
Bana, kama unavyotazama tupo na ndugu yetu Kaweje ametangaza kesho kutofunga.
Mimi natamani sana mfungo wako ndugu yangu. Natamani mfungo wako.
Mimi sikuwa na kitu chochote, lakini meneja anatoa chochote tumpe Kaweje kwa ajili ya maandalizi ya futari ya kesho.
Alisema anataka shilingi 5,000, si ndio?
5,000. Kaweje, ndugu yangu ulisoma kwanza dua ile.
Hii hapa ndugu yangu, mimi nakudhamini.
Hii hapa 2,000.
Kusudi ndugu yetu bwana Kaweje, fungo iendelee.
Sawa, 4,000 mpaka hapa shilingi ngapi? 5,000 imetimia. Kesho unafunga?
Haya, hii matumizi yake kuanzia kesho na lini?
Futari na uji.
Ndio, mpaka lini ndio inaisha?
Kesho na usiku wa leo.
Yaani unakula daku na kesho kufunga.
Kwa hiyo futari ya kesho jioni natukala hii.
Kwa hiyo kifupi swala la kesho kufunga liko pale pale.
Pale pale.
Bana.
Basi tuseme inshallah Ramadhani yako.
Inshallah.
Kaweje. Wakati meneja wakati unaanza na Kaweje, si ndio?
Sasa leta story nyepesi. Yeah.
Maybe kuna wengine wanakuwa na yani wanaona kwamba huyu ana kitu fulani. Alafu kuna wengine inatokea kama bahati mbaya hivi, unakuta tu mtu umemrekodi, alafu kiposti watu wakapokea.
Kutoka.
Kwako ilianzaje?
Mimi wakati nimekutana na ndugu yangu Kaweje, sauti kidogo wake yake.
Okay, tunakusikia.
Wakati nimekutana na Kaweje, Kaweje alikuwa ni mtu wa mastori mengi sana, na sio alikuwa ni mtu wa mastori mengi.
Anafunga kijiji.
Yes, akikutana sehemu pamekaa watu tatu, wanne, watano, atakupigisha stori pale, nyinyi za kwenu zinapotea, pale anabaki anawika yeye.
Anatamba.
Kwa hiyo mimi mshikaji kwa namuona yuko kwenye design fulani, nilikuwa nafanya kazi fulani kwenye frame moja hivi pale stand ya Mangaka na Nyumbo, stand kubwa mabasi.
Ndio.
Huyu mshikaji kile nikimuona anakuja, lakini baadaye anavyoondoka tu imekuja man nice, amepiga mkono, ameingia anaondoka zake na kama Michiga. Asubuhi anatiki anakuja hapa anashuka kwenye costa hivyo. Baadaye mimi sasa nikikaa kwenye makundi yetu nikimsikiliza stori zake huyu jamaa, ni kitu ambacho mimi kwanza nimeongezwa, yani au nimepewa na Mwenyezi Mungu kumsoma mtu kwamba huyu ni mtu wa aina fulani, ukiwa nao huyu anaweza kuwa hivi, anaweza kuwa hivi, anaweza kuwa hivi.
Okay.
Kwamba Kaweje hakuwa hivyo, yani wakati huo wanavyomjua watu, yes.
Anaanza.
Na tatu ukiwaambia na kwamba hakuwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mimi huyu dogo kumbe kuna kitu fulani anacho. Kwa hiyo niliona kwamba Kaweje kuna kitu anacho.
Okay.
Kwa sasa mimi nikaanza kumvuta kwa karibu kutokea stendi, nasema mbona nafanya mimi biashara yangu ni mbalimbali kidogo, lakini nikawa nimefanya nimemkatisha stories za kwamba akitoka kule Michiga aje stendi, anakuja stendi, akishafika stendi, kwa sababu unamhakikishia ukija hapa unakuta hela ya kula iko tayari, sijui.
Anaishia stendi.
Kwa hiyo akiamua kutoka kule anakuja moja kwa moja mpaka pale ofisini kwangu.
Ofisini kwako.
Pale tunamaliza mpaka jua linazama jioni, kama ni gari kupanda anapandia kwa sababu iko barabarani tu. Akitambuka tu hivi mlami anasimamisha gari.
Okay. Na gari zote zake.
Tunapiga mastori. Gari yoyote ambayo unajua wewe Tanzania na namba ya KTZ. Na naweza nikasema kwa sasa hivi alivyo sasa alipofikia hata Msumbiji wanamtambua.
Okay.
Yaani mtu akipita tu pale tu ofisini kwetu, ikipita tu gari yoni inapiga wewe Kaweje vipi? Kwa anaishi hivyo, huyu ameitwa dereva mara amepewa 1000 5,000 tunaishi au anaishi, lakini baadaye kaenda Kaweje, mimi nikaona kama huyu kuna mtu fulani anatumika, ni mtu fulani mwenye kitu.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sasa mimi nikaanza kutengeneza, yani niliwaza, nilikaa na kuwaza, hebu ngoja nifanye hichi kitu. Na akaunti yangu ya mwanzo nikasema sitaki nianzishe niendeleze kwangu, nataka nifungue kwa afu tuone anaipokeaje watu.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza, nafikiri ilikuwa kabla ya mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo nikawa naanza naongelea mara kiongozi fulani, mara namtaja fulani, bwana nani fulani anafanya vizuri.
Mtu ambaye alikuwa na yani huyo muda alimkaa sana kichwani kuna Makonda, kwa Makonda.
Muda wote. Okay.
Makonda ilikuwa muda wote.
Mheshimiwa Waziri.
Lakini yes, alafu kuna mzee nani yule alikuwa naye alikuwa waziri na yeye pale.
Mheshimiwa Majaliwa pia.
Kuna Majaliwa, sawa. Alafu kuna mzee Nchimbi, yani hao watu ambao ilikuwa wao yeye Kichwani, lakini kubwa kabisa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Hawamtoki kichwani mwake. Mama Mtandio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, yuko kama kampeni, yani anaongea tu masiala, anaongea ili bwana anafanya mazuri huyu mtu. Yani akishaona tu kwenye hata kwao huko, akishakuta shule imetengenezwa vizuri au kuna jengo linatengenezwa vizuri la serikali, anajua hii shughuli ya mama. Basi akishakuona akinasa tu kichwani, mama bwana, nimekuja sehemu fulani pale, nimekuta sijui nini. Anaweza kukuambia tu kwamba jana bwana nimeenda hospitali nimekuta mzee mmoja hivi ana pressure ya mshipa. Bwana madaktari wako vizuri ya. Kazi ya mama hiyo. Mama achana nayo. Mama anakuambia ukileta utoto anakutumbua hivi hivi. Akaichukua kauli ya nani? Magufuli sasa.
Magufuli.
Anakutumbua kile. Kwa nikajua huyu ikawa anachukua posti na weka na posti na toa hii na posti. Baadaye nikakuta kila nikiamka akaunti yangu na
inatembea.
Kama na posti alafu baada ya labda nusu saa nakuwa na watu 500. Mimi mbona nikiposti vitu vyangu sipati hawa watu ndani ya hata nusu wiki mbili mzima sipati hawa watu.
Hata nusu yake
haiwezi kusogea. Kadri nilivyozidi kuja, nilivyokuja kuja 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 nakuta mtu huyu akipandisha tu hapa dakika 10 tu una 10,000 na kitu. Nikazidi kuongeza kitu kichwani kwamba huyu ana kitu. Lakini
haikukuia ugumu kuanza naye kufanya kazi kama tunaona sasa hivi, naona moment ambayo umeanza nayo na Rasco kama haina tofauti Rasco Medy Kingamuzi. Kwako hakuja changamoto labda kwa upande wa familia kama na changamoto ambazo alizipitia Rasco katikati pale?
Unajua hizo changamoto kwa hawa watu ambao tunaishi nao zipo na zinatokea sana, lakini kama ni mtu ambaye unaweza kujielewa na kutambua nini nafanya, unakuta makuna ni vitu vya kawaida. Mimi nishaletaga kesi, huyu nimemchukua, nimeenda nimemchukua huyu, nimeenda kwa wazazi wake. Wazazi wake kanikabidhi, bwana dogo tunakuachia sisi nao. Kutokana na shughuli yake kila siku anakuja huko anarudi.
Na basi mabadiliko tunayaona.
Yes. Lakini kila kija hapa Tunda. Akija nyumbani, mimi Tunda ndio nani? Kumbe ni wewe. Nikamwambia mimi sina shida na wewe. Lakini mimi nyumbani kwangu kuna watu wamewahi kuja mwaka jana wanamtaka huyu aondoke nao Dar es Salaam, mimi niliwakatalia kata kata. Lakini wewe kwa sifa anazonipa huyu mimi sioni kama una shida unampa. Hebu nenda mkaishi. Kwa wakati tunapokuja huko sasa, tunapofanya haya mambo sasa, kuna jamii sasa watu ambao wanatazama hivi vitu. Ndio wao sasa ndio wanaleta amshi kwamba hichi tunachokifanya sisi kwa sasa ni kutengeneza mfumo fulani kwamba tutoke kwenye hatua tuliokuwa nao tusogee kwenye hatua nyingine. Lakini kumbe wao wana uharaka wa macho yao kwamba tunachokifanya sisi tayari kimeshafika malengo. Kwamba leo mimi nimeondoka na Kaweje niko naye Dar es Salaam, anafika kwenye haya leo hivi Soma niko hapa Masasi Online TV. Sawa? Mtu akishaona tu kwa nini alienda Masasi Online TV? Hajui kama mimi labda nilipigiwa simu nije hapa kuna jambo, au hajui mimi ndo nilikuja hapa kuomba labda jamani mimi ni mdogo nataka nionekane kwenye vyombo vya habari na sehemu nyingine kwenye ma TV, ma redio, naomba mnisaidie. Hilo hawalijui. Ikishafika hapa wakiona tu video ile iliyoposti imetakata. Oh, Masasi Online TV. Sijui Umeona?
Line TV.
Mtu anajua hawa jamaa au huyu jamaa meneja hapa amepiga
mambo ya kusini.
Kumbe mimi napambana kwamba tutoke huku tulipo.
Tufike hatua fulani.
Sasa nipo kusini natakiwa Yes.
kesho tujivunie.
Maisha yangu mimi niishi kama anavyoishi mtu mwingine huko. Tutazungumzia alivyokuwa na brother wetu Konde Boy, katoka Chitoholi yuko ndani lakini sasa maisha yake anamshia kule. Kuna watu kibao ambao wako wametoka mikoa mbalimbali lakini wako Dar es Salaam kwenda kufanya kazi zao. Kwa hiyo ukiniongelea au ukiniuliza issue ya Rasco na Kingamuzi au mimi na Kaweje, ni issue ambazo zinafanana. Hata yule Rasco hivyo hivyo. Ni watu tu naona alikuwa ana clip pale mpaka kaka anaongea. Bado kama hakufai huyo mtu basi mrudishe sijui nini mara hivi. Lakini kuna watu walimuuliza kwamba brother, huyu mtu wakati yuko nyumbani kwenu hapa alipokuwa na huyu mtu, huyu mtu tulikuwa tunamuona alikuwa anaishi hivi, huyu alikuwa analala klabuni, analewa, analala tu hivi.
kabla ya
Kwa sababu hata mimi wakati namkuta Kaweje alikuwa ni mtu ambaye sio mlevi yule. Lakini kutokana na alivyokuwa anaishi ulikuwa ukimpa tu pombe hivi, ile yote iwe konyagi iwe nini, anaweza kapiga. Alafu mwisho wa picha nilikuwa na clip moja niliwahi kumkuta ameleweshwa huyu. Kalala juu yeye anatapika anafanya. Sasa ndo watu wanafanya maisha gani tena? Mimi nikamchukua huyu jamaa nikaenda kaoga maji nikambadilisha na nguo za kwangu mimi mwenyewe. Alafu baadaye alokafanya kile kitendo nikamwambia tu kama mwanangu ile sio issue unaweza kupata tatizo. Sawa. Baadaye mimi nikaanza kumtreat huyu jamaa. Alikuwa ni mtu sana aongee lugha moja bila tusi limemtoka mbele na tusi zito. Lakini mimi nimefanya naweza kumtengeneza huyu dogo mpaka hapo alipo. Kwa hiyo hata wazazi wake wanajua kwamba hatukuwa nao anaishi hivi huyu dogo. Kwa hiyo acha aishi.
Ila watu wanashindikiza kwamba mtoto wenu bwana anafanya biashara bwana. Hivi mimi naweza nikapata leo hapa labda nilipo nimeingia mkataba na mtu au tumekula mkataba sehemu tumepata milioni 8, milioni 10, huyu ndugu yangu mimi nikashindwa kumpa hela?
Wakati unajua kabisa ili chaneli yangu
ni yeye. Na hata hapa sasa hivi hatuna hela, lakini anaishi, anapolala, anapokula, anapofanya nini, mpaka kuvaa, mpaka anafua nguo ambayo mimi
Tuna guarantee.
Yes. Sasa kwa nini nifanye hivyo vitu? Basi tujue kama iko hivi, tuko hivi, hatujapata.
Jamii ipo haja ya kuwaombea dua sana washikaji ama ndugu zetu, vijana wenzetu ambao wanapambana kutengeneza mazingira fulani. Of course tunaonaga pia wenyewe kwa sababu mtu anapotokea tunaanza kumuona na pia anapomalizia pia tunafanyaje? Tunamuona kabisa kwamba huyu sasa hivi ametoka huku anaelekea huku. Hongera sana. Mimi nakuombea sana dua kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho unakifanya wewe na Rasco pia.
Mimi nashukuru. Na ni jambo lingine tu la kuiongeza kwamba ndugu zangu ambao mnatutazama hapa, tuko Masasi TV Online. Yes. Na usiulize kwamba tumekuja hapa tumeitwa au ilikuwaje, lakini tupo huku tumedondoka, tuko mjengoni hapa.
Ile pa.
Lakini moja mbili, mimi niseme tu kwamba nawataka nyinyi wote ambao mnatutazama sisi au mnaofuatilia ndugu yetu Kaweje wa Pachani, hebu nawaomba mumchukulie vile alivyo Kaweje ndio vile alivyo. Sawa? Hayupo mwenye makusudio mimi leo nichukue kitu chochote ambacho anaweza kukifanya Kaweje kibaya, nikaenda nikakiposti watu waone like za watu. Lakini kuna mtu mwingine tu anaweza kaamua tu, mimi nilikuwa mtu anatoka huko na kamera yake anaenda kushoot kwa Kaweje na post. Lakini nimeweza kuzuia hivyo vitu. Japo vipo chembe chembe, niliweza kuvizuia hivyo vitu na visitokee. Nikamwambia bwana, ndugu yangu, wewe kwanza mwenyewe uko na mimi, nitakupeleka polisi. Na atakaye kuona, nitakaye na amepost, nitaifuatilia account, nikimkuta anaenda ndani. Kwa sababu mtu mwingine anaenda kuchukua tu maudhui ambayo hayako kwa jamii, sio sawa, anaenda na post. Kwa hiyo tu niwaambie tu ndugu zangu kama tutazameni mnapotutazama, lakini kuna mambo ambayo yamekwenda sawa, basi yale ambayo mnaona kidogo yanapotea tuyachukulie kama yalivyo, basi tunamshukuria Mwenyezi Mungu kwamba hicho ndo alichokibakisha Mwenyezi Mungu na ndo tunaendelea kuishi. Sawa?
Okay, Kaweje, I mean manager.
Ndio.
Tuko na ndugu yetu Kaweje. Tumeona projekti nyingi sana za kiserikali nini na nini. Kipindi kile wakati tunapokea simu, bana tunamtaka huyo mtu aje kuentertain sehemu fulani, kuna viongozi fulani. Kwa jinsi ulivyokuwa unajua, yani kifupi ulikuwa kwenye moment gani?
Hicho nafikiri kama una ni nusu ya kitu ambacho nimetoka kukiongelea muda sio mrefu, sawa? Mtu mpaka anakwenda sehemu fulani kuonekana, endapo enda kwa hiyo sehemu wewe unetizama ukaona hii ni sehemu muhimu, basi kuna mambo mawili. Je, mimi niliyokwenda pale unaoniona pale nimeenda kwa kuitwa au nimekwenda mimi mwenyewe kutokana na nilivyo lengo langu niondoke kutoka kwenye hii ngazi niliyokuwa nayo kwenda kwenye ngazi nyingine? Kwa hiyo ukiniuliza kwamba nafikiri umeona sehemu nyingi. Nilikuwa kwenye msafara wa mama, sio mara moja, nilikuwepo mfano na nyumbu kwangu nilihudhuria, nikawa Ruangwa pale Mtama, siku ya uzinduzi wapi, uzinduzi wa kampeni ilikuwa Kawe.
Ndio.
Ile nilipigiwa simu. Simu ya kutoka Ikulu. Bwana meneja, bana sawa, msanii wako tunamfuatilia sana, basi tunaomba kesho Yes, saa 6 mchana.
awepo.
Naomba muwe mmewasili wapi? Ikulu. Sawa. Bahati nzuri alivyonipigia simu mimi akapigiwa simu na kaka yangu ambaye niko nayo karibu, ni mtu ambaye kwa upande wangu mimi nashukuru sana safari yangu kwenda Dar es Salaam Tundamani. Tundamani ni mtu ambaye anaijua Just maana yake nini. Yaani alafu ni mtu fulani, yani unaweza kumdhani kwamba ni msanii ambaye kwamba alivyo kwamba anachukulia hivyo. Yaani yeye yuko juu na anafanya mambo mengi mazuri kama walivyokuwa wengine. Lakini ni rahisi sana kumpokea mtu ambaye yuko chini. Nilikuwa na ndugu yangu hapa, tukaenda kwenye interview, tukaenda kwenye birthday yake pale, tukaondoka sisi mpaka alifanya tunaondoka kwa Alikiba nyumbani kwao pale. Sasa tunaenda pale tumeishi usiku mzima pale kwa Kiba, lakini yote ni Tunda ndo amefanya mpaka ile tunapigia simu Ikulu, akapigiwa simu na Tundamani. Basi kwa hiyo tunaona huyu dogo uko naye muda mwingi sana, tunaomba uje naye. Kwa Tundamani ya kuona akajaza mafuta yake kwenye gari, katufuata tulipo sisi. Fikiria kutoka Tabata mpaka unakuja Mbagala wapi huku unakuja mpaka Vikindu. Katufuata sisi. Lakini yeye alikuwa na wito kule. Alikuwa na mambo mengine angesema tu au sio watakuja bwana.
Watapata daladala
Lakini Baza Tunda, mimi shout out sana kwako. Mimi nakuongezea dua, ni Mwenyezi Mungu akuongezee hicho ulicho nacho, akupe zaidi ya hapo.
Okay, as I told you, mimi naitwa Engineer Sova na hii ni Masasi One Online TV. Tulikuwa na Kaweje Pachani, lakini pia alikuwa na meneja Tunda, mtu ambaye anamsupport ama anamshika mkono kuanzia zero wanaelekea kwenda kuwa hero. Mimi na wewe dua zetu na support yetu kwao ni kitu kikubwa sana, lakini tulipiga story pia na Baba Chilaka last time, so nikwambie tu bye bye 2026 Masasi One Online TV. Apart from kwamba tumezamiria, si tuko full charge. Auche.